Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya hili kwa Diamond baada ya kuweza kuonekana kwamba ameweza kufika Tanzania, na inaonekana kabisa kwamba Diamond pamoja na Tanasha kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja kuhappen huko siku za usoni. Ni kwamba azuna kwamba Diamond sasa hivi ni mtu ambaye kiki zimekuwa ni nyingi, lakini sio ambazo anafanya moja kwa moja, lakini amekuwa akifanya surprise kibao, na ambapo tunaona kabisa kwamba uhitaji wa Tanasha Donna Oketch kwa Diamond inaonekana ni mkubwa zaidi, kwa sababu ikizingatiwa kabisa ni kwamba sasa hivi Tanasha amegeukia katika soko la filamu, na katika movie mpya ambayo itakuja kutoka hivi karibuni, inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch ambaye pia aliweza kuitwa kule Nigeria kwenda kuact, ni kwamba aliweza kuwa ni superstar katika hiyo movie. Kwa hiyo sasa hivi Tanasha Donna Oketch yuko Tanzania na ameonekana yuko katika mavazi tofauti kabisa, na hii ikiashiria kabisa kwamba kuna mtego ambao amemtegea Simba, na kiukweli mtego huo ni kwamba Simba asije akachomoka, au sio? Kwa ndio maana tunaona sasa hivi ameweza kupiga picha mpya na pia ameonekana katika muonekano mpya ambao unamfanya aonekane kwamba yeye ni mrembo zaidi kama ilivyo kawaida. Na nikukumbushe tu kuna picha ambazo aliweza kuziweka, lakini mwisho wa siku akaja kuzifuta. Yaani kuna picha ambazo aliweza kuziweka afu mwisho wa siku akaja kuzifuta. Na hicho kitu ni kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anataka kukionyesha Tanasha Donna Oketch kwamba yeye sasa hivi anataka kumuonyesha Diamond kwamba yeye ni mrembo na ni mzuri. Na tunaona kabisa hata kwenye peji za Team Zari wenyewe wanapambana sana kuhakikisha kabisa kwamba Diamond na msao Tanasha, lakini pia hata wao wanazungumziwa zaidi tofauti na Team Tanasha. Sasa tunaona ni kwamba katika Team Zari wameonekana kuhaha sana na wamekuwa wakiponda sana na pia wamekuwa wakizungumzia shutuma za hapa na pale. Hii tu kuhakikisha kabisa kwamba kumfanya Zari aonekane kwamba ndio mwanamke anayefaa zaidi kwa Diamond tofauti na Tanasha Donna Oketch. Na tumeona wamekuwa wakimwandama endapo akionyesha kabisa kwamba kuna namna yoyote ambayo anataka labda kuonyesha kwamba anataka kurudiana na Simba, basi wamekuwa wakionyesha kabisa kwamba wanataka waweze kumpa za uso. Na pia wameonekana kabisa kwamba hawataki kabisa kumuona Diamond akirudiana kabisa na Tanasha, kwa sababu wanaona kabisa kwamba Diamond yeye anatakiwa kuwa na Zari the Boss Lady, au sio? Na kumekuwepo na vibweka vya hapa na pale, kwa mfano wamekuwa wakiweza kuweka vikatuni mbalimbali, wameweka kikatuni cha nyani nafasi Maisa Friday, au sio bwana? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wameweza kuweza kuongea vitu kama hivyo na kuweza kuweka utani mwingi, lakini pia na vitu ambavyo vinamfanya kabisa kwamba kuonekana kabisa kwamba wamekuwa wakimponda sana Tanasha Donna Oketch. Lakini pia so, Tanasha Donna Oketch hata Hamisa Mobetto naye pia wamekuwa wakimponda na wamekuwa wakiweka emoji mbalimbali, au sio, na kuweza kumtagi Cardi B na vitu kama hivyo kwamba Tanasha na mwiga Cardi B, hata Hamisa Mobetto naye pia anamwiga Cardi B. Ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kabisa kwamba wanataka kuweza kumpotezea focus Diamond ili asiweze kuonyesha upendo kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, na ndio maana tunaona sasa hivi ni kwamba Tanasha yuko Tanzania sasa hivi, na taarifa niliyopata ni kwamba tayari ashatua Tanzania. Kwa hiyo anachotaka kufanya ni kwamba anataka kuhakikisha basi kwamba anafanya project zake pasipo kuingiliana na mtu yeyote. Vitu hivyo vinamfanya kwamba asionekane kabisa kwamba yuko karibu na Simba. Sasa Simba ni kwamba yeye atakuwa anaangalia tu na the way ambavyo anamtreat Zari, haimaanishi kwamba hawezi kumjali Tanasha. Pengine tunategemea kuona Diamond akiweza kuvutiwa na uwepo wa Tanasha hapa Bongo na kuweza kumuita nyumbani kwake na kuweza kuongea mawili matatu kuhusiana na issue nzima ya muziki, lakini pia mambo mengine ambayo yanahusiana na maisha ya kawaida. Nazoona kwamba wanategemeana, lakini pia mtoto anategemea, nazungumzia na NJ na Sib Junior katika Kuhakikisha basi kwamba anakuwa katika sehemu nzuri, au sio, na amekuwa katika mazingira mazuri yanayomfanya aonekane kwamba ni mwanamke ambaye kiukweli ana deserve kupata matunzo. Sasa issue ambayo imetokea ni kwamba baada ya Tanasha kuweza kufika Bongo, inasemekana kwamba familia inajiandaa kuweza kumuita, kumkaribisha na kuweza kumpa maneno mazuri, lakini pia kuweza kumfariji, lakini pia kuweza kuweka sawa swala la Diamond pamoja na Zari na kuweza kumuelewesha kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zari, na kwamba asichukulie issue hiyo personal kwa sababu ni vitu ambavyo anatakiwa aweze kuvichukulia poa, na pia kama ni wazazi basi waweze tu kuishi tu kama wazazi, lakini pia wasiingizie bifu mpaka kwa mtoto, kitu ambacho kitamfanya aweze kujisikia vibaya. Na pia TANASHADONNA Oketch yeye hana shida yoyote, yeye amekaa tu kimya na pia ameonekana kuendelea na mambo yake mengine, na pia akionekana kupiga picha zake nyingine ili kuhakikisha kabisa kwamba anakuwa anafanya project zake, lakini pia awe mtu wa kuvutia zaidi, kwa sababu tunajua katika moja kitu ambacho kinamfanya msanii kuwa ni mkubwa ni moja ya kuweza kuonekana kabisa kwamba ni mwanamke ambaye anavutia machoni pa watu, au sio, na kuweza kuvaa mavazi ambayo ni nadhifu lakini pia yanavutia. Kwa picha ambazo ziliweza kupigwa ni kwamba aliweza kupiga akiwa kule Lagos nchini Nigeria, lakini pia inaonekana kabisa kwamba sasa hivi anataka kuja kudondosha kitu kipya, na pia kuna album ambayo anataka kuja kuitoa. Hizo zote zinaonekana kabisa kwamba ni vitu ambavyo vinataka kumfanya Tanasha aweze kuwa mkubwa, na siku za usoni inawezekana kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch akaja kuweza kufanya vitu vikubwa na pia kuwa kama artist ambaye atakuwa mwenye mafanikio makubwa sana. Na kama endapo Diamond basi naye pia ataweza kufanya ngoma nyingine, kwa sababu Diamond kufanya kazi na Tanasha sio kitu kidogo, na pengine inawezekana wanaweza kufanya hata ngoma nyingine, kwa sababu bado wote hao wanategemeana, kwa sababu najua industry ya muziki bado ni kubwa. Na tunajua ukichukulia kwa mfano, ukiangalia katika maisha sasa hivi tunaona ni kwamba Diamond pamoja na Zari wameonekana kupendana sana, lakini linapokuja swala la ni nani ambaye anafaa kuwa mke, hapo inakuwa ni kigugumizi, kwa sababu Diamond ameonekana kujali zaidi upande mmoja na kumsahau mtu mwingine, au sio? Na sasa hivi tunajua kabisa kwamba Diamond anaenda kuelekea kuchukua tuzo ya BET kule nchini Marekani, na yuko kwenye kinyang'anyiro na wasanii wakubwa kama Burna Boy na Wizkid. Kwa hiyo endapo atashinda hiyo tuzo, basi itamfanya Simba kuweza kujizoelea umaarufu, lakini pia kuweza kufanya maendeleo makubwa. Kwa hiyo TANASHADONNA Oketch naye pia anapambana kuhakikisha kabisa kwamba ana struggle ili kuweza kuwa msanii mkubwa zaidi East Africa, sasa kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo una lipi la kuzungumza kuhusiana na TANASHADONNA kuweza kufika hapa Tanzania? Je, atamfanyia kitu gani Diamondplatnumz? Je, ni Diamond naye pia atarespond vipi? Una lipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, share, like and comment.